Ya, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Naitwa, majina yangu ni Mwinjilisti Louis Kilembwe Zakaria. Ni furaha kwenu na furaha kwangu na kwa Mungu wetu kutukutanisha siku ya leo katika huduma na jukwaa hili. Nina ujumbe ambao nataka tushirikishane siku hii ya leo, na tutajifunza kuhusu habari za kuzungumza na Mungu. Huo ndio ujumbe wetu, kwamba kuzungumza na Mungu. Na naweza nikasema kwamba kuna njia nyingi ambazo tunaweza kuzungumza na Mungu. Ziko njia nyingi ambazo tunaweza kuzungumza na Mungu, na labda njia mojawapo ya kuzungumza na Mungu, unaweza ukajiuliza sasa, kama ni kuzungumza na Mungu nitawezaje kuzungumza naye? Kuna njia ya kwanza ambayo unaweza ukazungumza na Mungu kupitia neno. Mungu anaweza kuzungumza na mwanadamu kupitia neno. Na hata ninapolileta neno hili pia usiku huu na majira haya, Mungu anazungumza na wewe moja kwa moja, kwa sababu Biblia inasema kwamba yeye ulituma neno lake kutuponya na kututoa kwenye maangamizi ya yule mwanadamu, yule mwovu. Kwa hiyo anapolituma neno lake linapokuponya, ni dhahiri kwamba Mungu anazungumza na wewe na anakuwa ameleta jambo jipya ndani ya maisha yako. Lakini pia Mungu anaweza kuzungumza na wewe kwa njia ya maombi. Sio hivyo tu, Mungu anaweza akazungumza na wewe kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, lakini pia dhamiri safi. Na hapa kwenye maombi ni eneo kubwa na pana ambalo watu wengi wanazungumza na Mungu. Lakini pia kwenye ndoto watu wengi wanazungumza na Mungu, wanasikia sauti za Mungu, wanazungumza na Mungu kupitia njia hii ya ndoto. Na hata katika maono watu wanazungumza na Mungu. Aidha unaweza ukawa unatembea tu, unasikia sauti inasema nyuma yako, ukigeuka hivi uangalie, huoni mtu aliyesema na wewe. Yawezekana ni Mungu anazungumza na wewe. Aidha unaweza ukawa umekaa tu ukawa unajihoji ndani ya nafsi yako, dhamiri safi inasema na wewe, unashuhudiwa jambo fulani ulifanya, unashuhudiwa kabisa, bwana, sauti hii ninaisikia, unasikia kabisa unazungumza na Mungu. Na lakini pia kitu kingine ambacho ninaweza nikasema wakati huu, kabla ya kuzungumza na Mungu au kabla ya kuzungumza na mtu yeyote yule, lazima pia ujiulize kwamba huyu Mungu ninayezungumza naye au huyu Mungu ninayekwenda kuzungumza naye ni nani? Hata katika maisha yetu ya kawaida, huwezi kwenda kuzungumza na mtu kabla hujajua huyu mtu ni wa aina gani, huyu mtu ni nani. Lazima ujue kwamba bwana, huyu mtu ni nani ambaye nakwenda kuzungumza naye. Hebu tusome. Tutasoma Isaya sura ile ya 63 na mstari wake wa 16. Biblia inasema, maana wewe ndiwe baba yetu, ijapokuwa Ibrahimu hatujui, wala Israeli hatukiri, wewe Bwana ndiwe baba yetu, mkombozi wetu tangu milele ndilo jina lako. Huo ni mstari wa 16 katika Isaya sura hii ya 63. Maana wewe ndiwe baba yetu. Unapokwenda kuzungumza na Mungu lazima ujue kwamba Bwana, hapa ninapeleka mahitaji yangu kwa Baba, ninakwenda kulipeleka jambo langu kwa Baba. Vijana, kama ni kijana una jambo lako, lazima ujue kabisa Bwana, hapa ninakwenda kwa Baba. Na utajua majukumu ya Baba ni yapi, tutaangalia huko baadaye. Kwa hiyo unapokwenda kuzungumza na Mungu ujue kabisa kwamba Bwana, hapa ninakwenda kuzungumza na Baba. Lakini pia Isaya hii 64 na mstari wake wa 8 nasema, lakini sasa e Bwana, wewe u baba yetu, sisi tu udongo, nawe u mfinyanzi wetu, sisi sote tu kazi ya mikono yako. Nachotaka kukichukua hapo kwenye mstari wa 8 ni nini? Lakini sasa e Bwana, wewe u baba yetu. Kwa hiyo unapokwenda kuzungumza na Mungu ujue kabisa kwamba Bwana ninayekwenda kuzungumza naye wala sio mjomba wangu, wala sio shangazi yangu, ni baba yangu. Na anatuambia katika Isaya hii, ukisoma Isaya sura ya kwanza, iko wazi sana hapa. Hem, tusome Isaya sura ya kwanza na mstari wake wa 18 anatuambia nini? Haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Hapa mwanzo kuna jambo anatuambia kwamba haya, njoni tusemezane. Huyu ni Mungu anatuita, anatuambia njoni Tusemezane. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni baba yetu. Yawezekana na wewe una jambo ambalo limekupa wakati mgumu sana katika fikra zako. Unaweza ukafikiria kwamba Bwana, ninaweza nikapeleka mahitaji yangu wapi? Baba yetu tunaye. Na ukisoma mahali pengine kwenye Isaya anasema yeye ni baba yetu wa milele, lakini pia ni Mungu mwenye nguvu. Unapokwenda kuzungumza na Mungu ujue ni baba yako wa milele, lakini pia ni baba mwenye nguvu. Yeye ni mshauri wa ajabu, na vitu vingine kama hivyo. Anatuambia njoni tusemezane. Lakini kuna jambo ambalo unaweza ukajihoji ndani ya nafsi yako. Je, unaweza kuwa na uhakika kama Mungu anatusikia? Unaweza ukajiuliza swali kwamba unaweza kuwa na uhakika kama Mungu anatusikia au ananisikia? Kila ambacho ninakizungumza anakisikia? Kila ambacho ninakipeleka kwake anakisikia? Hebu tuangalie tena maandiko. Biblia iko wazi sana, watu wa Mungu. Na hii ni mashaka ya walio wengi kwamba anaweza akawa anaomba anafikiri kwamba Mungu asikii, Mungu asikii. Hebu Mungu aliwaambia wana wa Israeli katika kitabu kile cha Yeremia. Kuna jambo ambalo ni kuu sana. Na huu unaweza nikasema ni udhibitisho aliyoutoa kwamba hawa watu aidha Mungu yuko anawasikia. Hebu tusome Yeremia, usikilize kipindi kile wako utumwani, Mungu anazungumza. Mungu anasema Yeremia 29 ile sura 29 na mstari wake wa 12 na 13. Biblia inasema, tuanze mstari wa 11. Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana. Ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Hapa Mungu anawaambia wana wa Israeli kwamba mawazo, maana nayajua mawazo ninayowazia mimi, ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani. Na hata wewe unanisikia leo, wewe ambaye unanisikia wakati huu, Mungu anakuwazia mawazo yaliyo ya amani. Na huu ni uthibitisho kabisa kwamba Bwana, yale yote ambayo tunapeleka kwa Mungu, Mungu anatusikia. Kwa hiyo naweza nikakutia moyo kwamba usife na usivunjike moyo. Unaweza ukajiuliza swali la namna hii kwamba sasa nitaaminije, nitajuaje kwamba Mungu ananisikia? Hebu tuangalie katika Biblia, Mungu anawaambia wana wa Israeli kipindi wako kwenye maisha ya uhamishoni. Na ninaweza nikasema kwamba huu ni uthibitisho kabisa kwamba Mungu alikuwa anawasikia. Yeremia 29 kuanzia mstari wa 11, neno la Mungu linasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mungu anawaambia mawazo anayotuwazia sisi ni mawazo ya amani. Unaweza ukajihoji maswali mengi. Je, hivi Mungu ananisikia? Je, hivi Mungu ananisikia? Nimekuambia kwamba Mungu ni baba yetu. Na kama ni baba yetu, lile ambalo tunalipeleka kwake lazima atusikilize. Ni nani anaweza akaomba mkate akapewa jiwe? Anaweza akaomba samaki akapewa nyoka? Hakuna mwanadamu wa namna hiyo. Na Mungu kile unachokiomba ndicho ambacho anakupatia. Na huu ndio upendo wa Mungu tuliye naye. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikasema, mtumishi na mtu wa Mungu, kwamba habari za kuzungumza na Mungu, habari za kuzungumza na Mungu lazima uwe na uhakika kama Mungu ananisikia. Na hebu tuangalie uthibitisho aliotoa Yesu kuonyesha anasikia na kujibu maombi yetu. Nafurahi sana ninapojifunza hizi habari hapa. Tusome Luka sura ile ya 11 kuanzia mstari wake ule wa 9. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanaye atamuomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka? Au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unachotaka kusema kwamba Mungu, tunapokwenda kuzungumza na Mungu, tuwe na uhakika kwamba Mungu anatusikia. Wako watu ambao wamepoteza kabisa uwepo wa kuisikia sauti ya Mungu. Wako watu kabisa walikuwa ni watumishi wazuri, lakini leo tena hawasikii sauti ya Mungu. Wako watu walikuwa wanahubiri, wanaimba vizuri, lakini leo hawasikii sauti ya Mungu. Biblia inasema kwamba dhambi zinatufarakanisha, zinatuweka mbali na uso wa Mungu. Huwezi kusikia sauti ya Mungu kama kijana utaendelea kuishi maisha ambayo hayampendezi Mungu. Ili uendelee kudumu na kusikia sauti ya Mungu, lazima uyatimize yaliyo mapenzi ya Mungu. Kama unatamani hata huduma yako endelee kusonga mbele na kukua kila siku, ikue zaidi na zaidi, utembee katika uwepo wa Mungu, lazima uyatunze maisha yako. Vijana wenzangu, neno hili ambalo limetujia wakati huu, niombe liendelee kututoa sehemu moja na kutupeleka sehemu nyingine. Tuendelee kukubali kukaa na kushuka ili tuendelee kuisikia sauti ya Mungu, tuendelee kuzungumza na Mungu wetu, tuendelee kusikia kile ambacho Mungu anatuagiza. Na hata Mungu tukikubali kusikia sauti yake, hata katika maisha yetu binafsi lazima tutapiga hatua. Mungu atubariki sana. Naitwa Mwinjilisti Louis Kilembwe, na Mungu abariki.